بالله رب العالمين وارتضينا غير دين الله.
Na msikilizaji, baada ya matangazo hayo, assalamu alaikum na karibu tena katika awamu ya pili, kipindi kikiwa Kikao cha Fiqhi naye Ustadh Hamza. Naam, karibu tena Ustadh.
Tuje kwa wamama waliotangulia, ili usije ukadhania labda walioomba dua ni waume tu mitume peke yao. Tuchukue mafunzo kupitia kwa wamama. Qur'ani imekuja kutuonyesha mifano mingi kwamba mama aliyotengea walikuwa wakiombea watoto wao na dhuria yao dua njema, si mababa peke yao, hata wamama waliokuwa wachaji wa Mungu wakimuomba Mungu kizazi chema, ili mwana akija awe mwema. Soma Imraatu Imrana Umu Maryam, soma habari za Imraatu Imrana, mamake Maryam ambaye ni mamake Isa Yesu, nyanyake Yesu kwa ufupi, bimaana mamake Maryam. Wakati Maryam yuko kwenye tumbo la mamake, mama Maryam Imraatu Imrana anaomba dua kwa yule ambaye kwamba kiliomo ndani ya tumbo kiwe ni kitoto ambacho chema chenye kumhudumia au kumtumikia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kutumikia nyumba ya Mungu Jalla Jalalu, akisema inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Mama Maryam Imraatu Imrana akimwambia Allah, hiki kiliomo ndani ya tumbo nimekitilia nadhiri, nitakapokizaa kiwe ni kiumbe ambayo kwamba kitakachoshughulikia wewe, nikubalie kwa ile ambalo kwamba nalokuomba, nitakiacha muharraran. Lakini kilipozaliwa kikawa ni cha kike. Cha kike hakiwezi kuingia katika majumba ya misikiti kuhudumia khidma ya misikiti na khidma ya nyumba za ibada. Lakini juu ya kwamba ni cha kike, ile dua haikuacha kufanya kazi wala haikumkataza kuwa ni mwenye khidma ya Baitul Maqdis, akawa ni mwenye kukipeleka kwa Mungu Jalla Jalalu, ili Mungu amuhifadhi kile ambacho kwamba kilichozaliwa na kihudumie Baitul Maqdis, na kile kilichozaliwa kije kizazi kema kupitia kwake, akisema wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Ona mambo hayo, wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Mungu aliyekuja ni mwanamke na wewe wamjua, tena wajua walaysa dhakaru kal untha, lakini maadamu mmekitiliania toka zamani, nimemuita Maryam, nakuomba umlinde huu binti yangu na ulinde kizazi kitakachokuja kupitia huu binti yangu minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa anbataha nabatan hasana wakaffalaha Zakariya kullama dakhala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah. Mwenyezi Mungu akakubali dua ya mama, akambariki msichana yule aliyemzaa, akamchagua kwa mani ala nisa'il alamin, akamchagua mama Maryam kuwa ni mmoja katika wanawake wenye kuleta dalili na aya na miujiza katika ulimwengu hunu, kwa kumpa hiba ya kumzaa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, ambaye amezaliwa duna abin. Kisha baada ya hapo waadhaha wabnaha minashaitani rajim. Shetani hakuwa na uwezo wa kumkaribia mama Maryam na Isa hata dakika moja au sekunde moja, kwa sababu zote zimepatikaniwa kwa dua ya mama juu ya mwanaye ambaye ni mwema, dua ya mama ambaye kwamba ni mwema, al-Mubarak. Kwa hivyo ndugu wasikilizaji, ni kwamba tunapohitaji kizazi chetu kiwe kema, tuwe ni watu ambao wa kuombea watoto wetu dua njema. Tusiwe ni watu wa kuombea watoto wetu dua mbaya. Wengine mtoto ndio mwanzo wa kuzaliwa tayari humsifia sifa ambazo kwamba za kishetani. Akiwa ni mwanamke utasikia mtu kuambia huyu atakuwa bonge la dada, aviola bonge la dada, kama nyimbo ambazo kwamba zinazotangaa. Ama utasikia mtu kwambia huyu atakuwa ni mwenye kumaliza wasichana wa watu.
Au utasikia mtu kwambia huyu msichana atamaliza wanaume wote, wanaume atakuwa wanakaa vibarazani. Au mtu kwambia huyu atakuwa makanika au daktari. Si mbaya, lakini kwa mzazi kinachohitajika mwanzo, mwanaye akizaliwa amuombe dua njema, bali amuombe dua kabla hajazaliwa, akimwomba Allah mwana ambe mtoto wangu aje mwema, aje mwema, awe kama Fatima binti Rasulillah, awe mema, awe kama Mama Maryam, awe mema, awe kama Mama Asia. Lakini sio dua ambazo kwamba tunazoziomba kwamba anazaliwa atakuwa bonge la dada. Shafahamiana? Ni hatari. Tuwaombea dua watoto wetu, tuwaombee dua njema kama wema walivyoambia watoto wao mema na wakawa wema. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua kuombea watoto. Yeye mwenyewe katika sunna yake Almaimun akawa anafuata nahjul Quran tatbiqan amaliyan likulli khairin, kila jambo la kheri akawa analifanya kama Qur'ani inavyoashiria. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwombea binti yake Fatima, akimwombea Ali, Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam bin Abi Talib, akiwaombea vijukuu vyake Al-Hasan wal Hussein, akiwaombea abnau muslimin wote kwa jumla. Angalia namna alivyomwombea Anas ibn Malik kwa baraka katika mali yake na watoto wake. Mpaka Anas bin Malik ni katika wale ambao kwamba waliokuwa na mali mengi na watoto wengi na vijukuu wengi. Katika tarikh yaeleza qarabatan mi'ata nafsin, alikuwa karibu na wajukuu family nafsi 100. Mali yake ikawa na baraka, akawa kila akipanda kila akiuza hupata natija kwa mwaka mara mbili mara mbili, kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kila aliyekuwa akizaa akimpelekea Mtume mwanaye, sababu kubwa ni kuombewa dua, amtie tahanika, amlishe tende, ampe jina, akimwombea baraka, kwa sababu dua ya Bwana Mtume Muhammad mustajab. Sasa kila baba na kila mama waombee wana watoto wao, wasiwe bakhili katika dua kuombea watoto wao kwa wakati ambao kwamba wa furaha na wakati wa shida. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyotufundisha ni kwamba kwa hadithi ya Anas, hata wakati wafanya lile tendo la ndoa, Mtume atufundisha hata wakati unapofanya lile tendo la ndoa, umepiga magoti, wataka kulala na mke wako au wataka kufanya tendo la ndoa na mke wako, kwanza piga a'udhu billahi, ili kile kinachoingia kwenye tumbo kiwe ni kizazi kilichoepushwa na shetani. Usiwe ni mtu aenda kama kuku, kama mlaji miraa, nenda wewe wapanda, tumaliza kusha kazi, kila mmoja ashike njia yake. Mambo haendi kufanywa kama kuku anavyofanywa. Mambo hufanywa kwa henezi na mipangilio. Umwandae yule mke na wewe ujiandae na ufahamu unachokifanya, wakitafuta kitu pale katika lile tendo, na uchangulize kumwepusha shetani kabla hujafanya lile tendo. Usiende kama vile mnyama anavyomwendea mnyama mwendani wake. Sivyo hivyo, sivyo jamaa tunavyofanya. Ndio watoto wakizuka na wakizaliwa ni vitoto vichwa ngumu, watoto hawasikizi, watoto hawaambiwi ne wala la, hawasikii la mteka mvunja kuni wala mteka maji kisimani wala msikitini na mwadhini, hawasikii chochote, kwa sababu yale mafunzo tuliopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukufuata, si twaenda kama wanyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anatuambia leo mmoja wenu atataka kulala na mke wake, basi kinachohitajika mwanzo aseme bismillahi, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ala ma razaktana. Useme bismillahi, kisha useme Mola tuepushe na shetani na umwepushe shetani kwa kile ambacho kwamba unachoturuzuku. Wakati utakapoomba dua hiyo, shetani hana njia kwa yule ambaye kwamba unayemtafuta, bimaana mwanao hatoweza kudhuriwa kabisa na yule shetani. Sasa utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha namna ya kufanya tendo la ndoa ukiwa na mke wako Kwanza omba dua kile ambacho unachokihitaji kupitia tendo lile la ndoa, kiwe ni kizazi ambacho kwamba kilichokema, kizazi ambacho kwamba cha kuepushwa na shetani, kizazi ambacho kwamba kisichosumbuliwa kabisa. Ndivyo panapohitajika, ndivyo panapohitajika. Watu wema waliotangulia wakiombea watoto wao dua njema, mpaka Qur'ani kaja kawasifia kwamba sifa za watu wema ni wale wenye kuombea watoto wao dua njema ili watoto wawe wema. Ukisoma utapata walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, wakisema ewe Mola, tupe kizazi kema, tupe watu wake wema, wawe ni wake ambao kwamba wenye tuliza macho yetu na mioyo yetu, na watoto wenye kutuliza macho yetu na mioyo yetu, kisha utujalie katika wenye kumcha Mwenyezi Mungu imama. Wakimwomba Allah kwa dua hizi, na kila mmoja hupenda watoto wao wawe na imani na uongofu. Basi na sisi tufanyeni dua kuombea watoto wetu. Alahu ala rabbikum bi an yahibahum salah fi dunya wal falah fil akhirah. Na kitu ambacho kwamba ni muhimu tufanye kama ni mulahadha ni kwamba wazazi wakati wanaombea watoto wao dua, jaribu kuwasikizisha wale watoto dua unayowaombea. Wakati mwingine unapowaombea, umwambie mtoto, muombe Mwenyezi Mungu an yaftah alayka futuha al-arifin. Au wakati mwingine mwambie mwanao, muombe Mwenyezi Mungu akuridhie. Mwambie mwanao akujalie katika waja wake ambao kwamba anawapenda yeye Allah Jalla Jalalu. Haya maneno unapomwambia mwanao, maneno yale hupita katika roho ya mwanao na hujaza moyo wa mwanao mahaba ya kumpenda Allah Jalla Jalalu na mahaba ya kukupenda wewe, kwa sababu wewe una hirsi, pupa na mapenzi mwanao awe katika khairi, na pia humpelekea yule mwana awe ni ahlan liduai, aweza kuombea wewe, aweza kukuombea wewe ukiwa hai na amekufa, kwa sababu umemfundisha. Hili ndilo linalotakiwa, ni mulahadha mkubwa. Mzazi umwambie mwanao dua, lakini uwe unamsikizisha, na wakati mwingine mwambie mwanao omba wewe mwenyewe kwamba Allah kufanya hivi. Angalia wale Wahindi wa Baniani wanapotoa huwachukua watoto wao wakawapa kikapu, wakawaambia toeni, wakiwafundisha. Ni silsila ambayo wao walifundishwa na wazazi wao, kisha na wao wawafundisha watoto wao, ili wakiondoka watoto wajue yale mambo ambayo kwamba wanaofanywa na wazazi wao zamani. Na wewe omba, umfundishe mwanao namna ya kuomba, kisha umwambie jiombee kitu fulani, yule mtoto ainukia katika malezi ambayo kwamba ni bora. La pili mulahadha ni kwamba tahadhari kumwombea mwanao dua ya maangamivu, tena ukimsikizisha, kwa sababu imekuwa ni ada dua kheri hatumsikizishi mwana wetu, lakini dua ya maangamivu uko tayari mwana kuangamia na yuwa kusikiza, mwana kugongwa na gari wa kusikiza, mwana kudungwa na mfupa wewe wasikiza, mwana risasi wa kusikiza. Lakini dua ya kheri ukiwamwombea, naam, mwombea an dhahri lghaib, lakini ni vyema nao pia asikize hiyo dua ya shari. Ndio usimwombee kabisa, kwa sababu dua ya mzazi ni ya kujibia. Unaposema mwana kadhaa, yule mtoto anakuwa. Ndio maana watoto leo tule hawasikizi, hawasikizi, kwa sababu dua ambazo wanazoombewa ni dua za maangamivu tu. Ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, tuwaombea watoto wetu dua, na huwa ndio maangamivu ambayo kwamba yamewafikia watoto kama wale. Kwa hivyo ni tahadhari, kwa kuwa Mtume ametutahadhari na sisi tutahadhari. Imekuja kwa hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tadu ala anfusikum wala tadu ala auladikum wala tadu ala khadamikum wala tadu ala amwalikum la tuwafiqu min Allahi ta'ala sa'atan nila fiha ata fayastajiba lakum. La tadu ala anfusikum. Ukiona dua ala ni maangamivu, ikiwa la tadu kisha mbele imekuja ala ni maangamivu. Musiombe maangamivu nafsi zenu, ala anfusikum. Wala tadu ala auladikum, msiombe watoto wenu maangamivu. Wala tadu ala khadamikum, wasiwaombee vijakazi wenu wa maangamivu. Wala tadu ala amwalikum, msiombe mali yenu maangamivu, kwa sababu wakati mnapoomba huenda ikafikia saa kwa Mwenyezi Mungu ikawa dua ile ni kujibiwa, ukawa mwana hajielewi, hajitambui. Ni wangapi mababa na mama wamewaombea watoto wao maangamivu, ikasadifu saa ya kujibiwa, ikawa sababu mtoto yule kupotea, hasikizi wazazi mpaka kufa kwake. Bwana mmoja alikuja kwa Abdullah ibn Mubarak akawa anashitaki mwanaye kwamba hamsikizi, mwanaye hana adabu juu yake. Ibn Mubarak akamwambia, akunta tad'u alayhi, ulikuwa ukimwombea maangamivu wewe kabla ya hapo? Akasema naam, ndiyo. Qala anta afsadtahu. Ibn Mubarak akamwambia, basi wewe ndio umemharibu, kwa sababu zamani ukimwombea maangamivu, sasa yale maangamivu ambayo uliokuwa ukimwombea ndiyo yameafikiana na saa ya ijaba, akawa mwana sasa hakusikizi tena, mwana sasa hakuelewi tena. Kwa hivyo wewe ndio chanzo cha mwanao kuwa hakusikizi, kwa sababu ni dua, na sisi dua ambayo uliomwombea, na sisi leo ndio hali ambazo kwamba tulionazo. Angalia huyu bwana ambaye alimwombea mwanaye dua mbaya na hali zetu leo tulivyo. Kisha mfananishe baina yake wa baina al-Fudail ibn Iyadh. Fudail ibn Iyadh alikuwa akimwombea mwanaye dua njema, Allahumma inni ijtahadtu fi tarbiyati ibni alayya falam aqdir farabbi anta li. Humwombea dua maangamivu. Fudail ibn Iyadh akawa anamuombea dua mwanaye na kumfundisha mema mwanaye. Fudail ibn Iyadh anamfundisha mwanaye dua njema, anafundisha maisha mema na adabu, tofauti na huyo aliyokuja kwa Abdullah ibn Mubarak amwambia dua mbaya. Ilifika wakati Fudail ibn Iyadh akimwambia Allah, Allahumma inni ijtahadtu fi tarbiyati ibni, wewe Allah, nimefanya bidii kumlea mwanangu malezi yaliyo mema, lakini mala asaf nimeshindikana, siwezi, imefika mahali ni pa ukomo, siwezi kumfundisha. Sasa wewe Allah nilelee mwanangu malezi mema. Akimwomba Allah amlee mwanaye malezi mema, japokuwa yeye yafanya jitihadi kumlea malezi mema, kisha akimwambia Allah, na wewe pia nisaidie. Mwanaye akaja akawa ni mmoja katika watu bora, mcha Mungu, muabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa dua ya baba yake. Kwa hivyo wazazi, fa'awid nafsaka an tad'u lahu badala min an tad'u alayhi. Tuzifundishe nafsi zetu, tumwombeni dua mtoto wetu, useme Allahumma asli abnaana wa abnaa almuslimin wa anbithum nabatan hasanan ya akramal akramin. Wenda ikasadifu saa ya kujibiwa dua, akawa mwana yule ni mwana ambaye mwema, kwa sababu moja katika amali ambaye yahitajika tuwe ni wenye kufanya ni kuombea dua watoto wetu. Hata ndio utapata ukitaka mwanao ahifadhike. Bwana Mtume amekuja kutuonyesha njia za kuzifuata, akituambia semeni bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim, kwa watoto, kwa sababu utakapoombea dua kama hizi watoto wale watahifadhika na hasadi na macho na kila kitu. Watoto wale watakuwa katika maiyatullahi, na mtu akiwa katika maiyatullahi ni kwamba wakati wote Mwenyezi Mungu yuko na yeye. Mwenyezi Mungu asema ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun minhum wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa in taqarraba ilayhi dhira'an taqarrabtu minhu ba'an wa idha atani yamshi ataituhu harwala. Ndio inavyokuwa akiwa kwenye maiyatullah. Ameokoka mwana kama yule atakuwa ni mtu ambaye kwamba yuko na Allah, mtoto ambaye kwamba yuamtambua Allah. Lakini ni wewe mzazi uwe unamfundisha dua, unamuombea, baada ya kumwombea unamfundisha dua akiwa mdogo, kwa sababu udongo hupatilizwa ungali maji maji. Umfundishe Qur'ani, umuhifadhishe Qur'ani kwa kusoma ukiwa nyumbani au msikitini, na ni bora awe zaidi msikitini, ukimshika mkono ukienda naye msikitini. Twende mwanangu, usimwache akawa nyumbani angalia TV wewe watoka. Usimwache ukaenda msikitini yeye amekaa na rafiki mabaya, kwa sababu akienda msikitini pia hupata ile neema na ufiniko wa malaika, kwa sababu wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi yatluna kitaba llahi wa yadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fima indahu. Kwamba unapokwenda naye msikitini, akawa ndani ya msikiti analeta adhkari, Unamuombea dua na yeye anaomba. Ni kwamba mtoto yule yuko katika grupu la wale ambao kwamba waliofinikwa na malaika, waliofinikwa na malaika. Malaika wale wakawa wanawaletea rehma, wanawaletea sakina. Akawa Mwenyezi Mungu jifakhiri na mtoto kama yule na watu kama wale. Usimwache mwanao akawa yuko katika lindi la maovu na marafiki waovu, na usimwombee dua na usimfundishe awe katika watu wema. Lazima uwe na taujihu la aulad bil iqtirani bi suhbatin salih, kwa sababu suhbatun salih tuinuhum ala taallumi al adhkari wa tadarusiha, farrifaq wal aqran min akthar an-nasi ta'thiran fil aulad. Umchukue mwanao umweke na marafiki wema, kwa sababu wema humsaidia wao ili waweze kujua adhkari, kusoma adhkari, kwa sababu farifaqu, rafiki na wale wanaokaa na wao ni watu ambao kwamba wanataathiri kwa watoto wetu. Leo ni wengi wamepotea katika lindi la drugs kwa sababu ya marafiki. Ukimuuliza umeanza lini kuvuta bangi au umeanza lini kunywa tembo, utapata kueleza nilipokuwa na marafiki zangu skuli, ikawa wao wanavuta shisha na mimi twende nikavuta shisha, wao wanavuta bangi na mimi nikavuta bangi, wao wanafanya kadhaa na mimi nikafanya kadhaa. Ni ufahamu, rafiki muovu atakupeleka katika maovu. Adwa albalidi ila aljalidi sari'atun kaljamri yudha'u fi ramadi fatahmudu. La tashabi alkaslana fi halatihi kam salihin bifasadin akhara yafsudu. Usifungamane na mtu ambaye kwamba mvivu muovu ukawa ndiye rafiki yako, ikiwa kwa lengo la kumuongoza, nenda ukamuongoze, usikae naye uondoke. Lakini ikiwa ni lengo la kwamba yeye ndiye rafiki yako, mwisho wa siku na wewe utakuja kuvuta, na wewe utakuja kuvuta. Tafuta rafiki ambaye ni mwema, ukikaa na yeye atakupa mema, atakusaidia matatizo yako, atakusaidia kila unachokihitaji, atakupa mawazo ambayo kwamba ni mema. Akiondoka unasikia uchungu, ameondoka, watamani uwe na yeye. Akiwa karibu na wewe huwa hutamani akuondokee. Huo ndio rafiki mwema. Lakini uchukue marafiki ambao kwamba magushabu, utaumia mwisho wa siku. Utakuwa ni mtu ambaye kwamba analolifanya rafiki yako wewe na wewe walifanya. Na ndio Mwenyezi Mungu alituambia, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, msikae na watu ambao kwamba wamejidhulumu nafsi zao na nyinyi pia mkawa kama wao. La, tafuta rafiki mwema. Rafiki mwema atakupeleka pema, atakufundisha mema, kwa sababu ukikaa na muuza mafuta na wewe utanukia mafuta, ukikaa na mwasha moto na wewe utanukia moshi. Tufahamiana? Na kukaa na mtu mwema utamtaja Mungu kama vile yeye anavyomtaja Mungu, na ndio moyo wako utakao huika na moyo mwanao utakaohuika ukimwambia kaa na mtu mwenye kumtaja Mungu, kwa sababu mathalu alladhi yadhkuru Allaha walladhi la yadhkuru rabbahu, au mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit, yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu na yule asiyemtaja Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Anaye hai ni yule anamtaja Mungu na aliyekufa ni yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuangalieni marafiki na tuombeni watoto wetu hidayah na taufiki. Mwenyezi Mungu awajalie ni katika wale wenye kumwamini Allah na kumtaja Allah, wadhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nuri wa kana bilmu'minina rahima. Wakati huo kizazi chetu kitakuwa kema, kwa sababu kila wakati tuko na Allah na Allah anakuwa na sisi. Anaenda kama alivyosema haya tule hadithi iliyotanguliza kwamba mimi niko dhana na dhana ya mja wangu wakati anaponitaja, na umkaribia mja wangu wakati yeye anapokaribia kwangu mimi. Akija dhiraan ataituhu ba'an, akija yatembea ataituhu harwala, namjilia hali ya kuwa naenda mbio mbio. Kwa hivyo kwahitajika tuombeni watoto wetu dua, tuwakalisheni watoto wetu katika vikao vya dua, watoto wetu wakaa katika vikao vya halali, tuwaondosheni katika vikao vya haramu. Watoto wetu walete tahmidat, tasbihat, takbirat na mengineyo. Tusiwe ni watu wenye kuwaacha, tusiwe ni watu wenye kuwaacha.
Kwa sababu pia kule kuomba dua, kuombea na wao kujiombea, toa hifadhi na hasadi na mengineo. Kuna bwana mmoja asema, msichana wangu alikuwa na umri wa miaka 10, akiwa na akili katika darasa, alikuwa na adabu, akiamiliana na watu. Lakini baada ya miezi miwili kwamba yeye ameingia darasani yuwasoma na yuwashinda watu na ana adabu zake, hali yake kazorota, akawa ni mtu mwenye kushikwa na maradhi kila wakati. Kila wakati tuenda kwenye hospitali, twampeleka kwenda kufanya dawa, ugonjwa haujulikani nini. Asema alikuja jirani yangu akawa anamfundisha adhkari yule mtoto, au jirani yangu akanipa nasaha nimfundishe adhkari yule mtoto. Akawa yule mtoto anafadhi zile adhkari, waleta adhkari na dua, ikawa ndiyo sababu ya kupona kwake. Mwenyezi Mungu akamhifadhi na hasadi na macho na maradhi yote. Akawa ndiyo wakati sasa kujifunga na Allah jalla jalaluhu, mutaalliqan billah, mutaalliqan billah. Sasa utapata wengi katika watoto wetu leo wameathirika na magonjwa haya, na kilichochangia ni kwamba wengi wao hawajui dua za kujiombea na wala hatuwafundishi dua za kujiombea. Ndio mwisho wa siku wakawa hali ambazo tunaziona. Watoto leo hawasikizi, watoto leo hawashiki kitu, watoto leo ni wagonjwa kwa sababu ya ukosefu wa dua. Kwa hivyo kama mzazi, mwanao akitaka kuchengea, kwanza muombe dua na umfundishe dua. Tuwe na hirs kule cha adhkaru shar'iyya wal adiyatu nabawiyya ni khairu ma tala'at fihi al-awqat, ma amdhaita fihi al-awqat. Ikiwa hatuendi hivyo, basi vizazi vitaangamia, vizazi vitaangamia, kwa sababu kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, Mwenyezi Mungu tujali wakati tunapomuomba. Tusipomuomba basi hatujali Mwenyezi Mungu. Na siku zote waambiwa dua silahu mu'min, silahu almu'min la yaruddu alqada illa ad-du'a. Kwa hivyo tufanye wingi wa kuombea watoto wetu, ikiwa tunataka watoto wetu wawe watu ambao wanamcha Mungu na watu ambao wenye kizazi kema, wawainukie katika vizazi vyema. Bila hivyo tutakuwa ni watu ambao kwamba twapoteza vizazi katika mambo yasiyomridhisha Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu ajalie kizazi chetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. As'ada Allahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Msikilizaji, kwa nukta hiyo tunafika tamati mwa kipindi chetu usiku wa hivi leo, kikao cha Fiqhi. Kumbuka tumekuwa naye Ustadh Hamza. Hadi juma lijalo, maasalam.